Mpokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, lakini unamzungumziaje Dr. Faustine Ndugulile? Pole sana.
Labda niseme tu kwamba kwa ufupi, kwa sababu siko vizuri. Ndugulile mimi nimekuwa naye bungeni muda mrefu sana kuliko wabunge wengi, na kitu kimoja ambacho mimi nimekuwa nikimpa heshima siku zote ni aina mbunge ambaye alikuwa anaamini anachokisimamia, haijalishi yuko kwenye chama gani, na kama ana msimamo wake atausema, ili mradi hajavunja sheria wala hajamvunjia mtu heshima. Sasa nakumbuka kipindi ambacho Lukuvi alikuwa waziri Anna Tibaijuka, na kulikuwa kuna masuala fulani ya ardhi ambayo yanahusu wananchi wake wa Kigamboni na ambayo yalikuwa yanatuhusu wabunge wengi, kwa sababu masuala ya migogoro ya ardhi yalikuwa ni jambo kubwa na bado ni tatizo. Lakini ni kati ya watu ambao aliona kwake ni sahihi bila unafiki wowote kusimamia kile ambacho anadhani kina maslahi mapana kwa wananchi anaoongoza, lakini kwa taifa. Kwa hiyo kwangu mimi kuwa na mbunge afu anatoka chama tawala afu anaweza akasimama akashika shilingi na akaisimamia shilingi yake mpaka mwisho na mpaka uamuzi ukabadilika, hao ni wabunge ambao hawapatikani. Kwa hiyo ni mtu ambaye hakuwa na majivuno wala hakuwa na mbwembwe nyingi, lakini mtu ambaye alikuwa smart na naamini anasimamia nini kiukweli kabisa, bila unafiki. Taifa limepoteza. Bila unafiki taifa limepoteza, sababu alikuwa very very humble, lakini anafanya vitu vingi kwa ukimya, hakuwa na mbwembwe. Kwa hiyo wote tuko njiani, wote tuko safarini, hakuna mtu anayejua kesho yake, lakini it's a huge huge loss kwa taifa.
Hivi karibuni taifa lilimpigania kwenye nafasi kubwa ya WHO ambako pengine mwezi Machi mwakani angeanza kwenda kutumia nafasi kutumikia. Unadhani kama taifa sasa kwa namna tulivyopoteza, unaweza ukazungumziaje kwa namna taifa lilikuwa limemwamini na kuhakikisha anapeperusha bendera ya Tanzania katika nafasi kubwa ambayo ya kimataifa, ingawa bado hajaitumikia lakini alishinda?
Ya, ndio kama ambavyo wamezungumza kwamba aliaminiwa na taifa, taifa likamsogeza mbele kwa sababu ana uzoefu mpana wa tasnia hiyo ya masuala ya afya. Kabla hajawa mbunge alikuwa anashughulika nayo, amekuwa mbunge, amekuwa kwenye kamati ambazo zinahusika na masuala hayo, amekuwa naibu waziri. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa na exposure pana, na katika chaguzi kama hizi za kimataifa kuweza kukubalika na watu wengine kwamba ni mtu sahihi sio jambo dogo. Kwa hiyo yametokea kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Hata kama angejua kesho yake inawezekana asingetia fomu, lakini kifo ni fumbo. Kifo ni fumbo. Leo uko na Halima, kesho sipo. Kwa hiyo it's a huge loss, lakini ndio maisha hayo. Binadamu tumeumbiwa kifo na kila mmoja kifo kitamkabili.
Tusaidie, nje ya bunge alikuwa mtu wa aina gani mbali na misimamo ndani ya bunge?
Yeah. Siwezi kusema nje ya bunge kwa sababu mimi nimemfahamu zaidi katika kazi zetu za kibunge. Sio kwamba alikuwa ni rafiki wangu wa karibu, hapana, ni tuna mahusiano ya kikazi. Kwa mimi namjudge yeye zaidi kama mbunge mwenzangu, nilikuwa namfahamu katika that context. Hii maisha mengine siyafahamu. Nashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.